Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Esther Moses. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama mbele yenu. Napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu kunipa nafasi ya kusimama mbele yenu. Napenda kumshukuru mchungaji kiongozi kwa kunipa nafasi ya kusimama mbele yenu. Napenda kushukuru waumini wa kanisa, walimu wangu na watoto kwa ujumla. Neno la Mungu linatoka katika Zaburi ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 4. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Ee Mungu wangu, nimekutumainia wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika wale watendao uhaini bila sababu. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Daudi anasema, Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Na sisi wana Mispa siku ya leo tunasema, Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Tumuinulie Bwana nafsi yetu. Ukimuinulia Bwana nafsi yako, hautaaibika hata mara moja. Hautaaibika hata mara moja, mwana Mispa. Ee Mungu wangu, nimekutumainia wewe, nisiaibike. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tukimtumainia Bwana hatutaaibika hata mmoja. Katika madhabahu hii hatutaaibika hata mmoja. Mwana Mispa haitaibika hata mmoja. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mwaka ujao ni tutatembelea upako wa kuelea. Hatutaaibika hata mmoja kwa sababu tunaenda kutembelea upako wa kuelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana Mispa hapa ulipo kwa siku ya leo, usiogope ukasema nitaenda kuaibika. Hauwezi aibika hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ataenda kupigania. Hata kama kazi yako haiendi vizuri, lakini Mungu atakupigania. Mungu atakuinua katika elimu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usihofu ukasema nitaenda kuaibika mwaka kesho. Useme mimi hapa hili somo siliwezi. Hapana, hili somo unaliweza. Sema hili somo unaliweza, maana Mungu ataenda kupigania. Itakapo sio wewe bali itakapo ni Mungu atakayekupigania katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Kumbe tukimngoja Bwana hatutaaibika hata mmoja. Hatutaaibika mwana Mispa. Unayestahili